WILOLESI Foundation Marathon ni shirika lisilo la kiserikali lenye malengo ya kutetea watoto wanaotoka kwenye familia ya maskini. Tunaweza kutoa misaada wa vifaa tiba kwa wasiojiweza, kusaidia watumishi wa afya ili waweze kutoa huduma bora kwa mama na mtoto, kutoa msaada wa kisheria, kutoa msaada kwa watu wasiojiweza kwenye majanga ya asili ya kibinadamu, kwa mfano kwenye mafuriko, kutoa misaada ya kisheria kwa wanaohitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, WILOLESI Foundation kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeandaa WILOLESI Foundation Marathon ambayo ina lengo la kukusanya fedha kiasi cha jumla cha milioni 25,825,000 kwa ajili ya kutoa michango wa vifaa tiba mbalimbali hospitali ya rufaa ya mkoa Songea vitakavyosaidia watoto wachanga wanaozaliwa na changamoto mbalimbali. Na ujumbe wa mwaka wa marathon hii tunasema kimbia uokoe maisha ya watoto wachanga, kwa Kiingereza run to save neonates life. Lengo kuu kama nilivyosema ni kutoa misaada ya vifaa tiba kwa ajili ya watoto wachanga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Katika lengo hili tunatarajia kukusanya shilingi milioni 15 ambayo itanunua vifaa tiba mbalimbali kama vile radiant warmer, hii kifaa kwa ajili ya joto, kuna CPAP mashine kwa ajili ya kusaidia kupumua, infusion mashine kwa ajili ya kifaa maalum kwa ajili ya kutolea dawa, bilirubinometer kipimo kwa ajili ya kupima kiwango cha manjano, vikombe vya kulia watoto wachanga. Na tunataka nitumie fursa hii pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ameendelea kwa kuimarisha huduma za afya nchini. Kwa hiyo ukija ukiangalia majukumu haya Mheshimiwa Rais ni makubwa. Kuna vitu vingine ni vidogo vidogo ambavyo sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali tunaweza tukaangalia namna ya kuweza kusaidia, kwa sababu lengo kubwa la mashirika ya kiserikali ni kwa ajili ya kusaidiana na serikali kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii.
Kuanzia Januari mpaka Novemba tarehe 30 tuliweza kulaza watoto 850 katika ile wodi ya watoto wachanga, na katika hawa 850 tuliwapoteza watoto 31. Sasa ni idadi kubwa. Tunatamani mara zote watoto hawa au akina mama hawa wanapokuwa wanabeba ujauzito waweze kufika mwisho na kupata watoto walio salama lakini wenye afya njema. Kwetu 31, pamoja na kwamba tumepunguza, lakini bado tunaona ni namba kubwa. Kwa hiyo kwa mkurugenzi kuliona hilo ni jambo jema na lenye heri kwa mustakabali mzima wa huduma zinazotolewa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Songea. Sasa hiyo namba niliyokupatia Mheshimiwa mgeni rasmi ya 31 ni wale watoto wa siku 7, siku moja hadi siku 7. Lakini kuna wale wengine ambao wanaweza wakakosa huduma nzuri wakajikuta wanapata shida aidha ya utindio wa ubongo au madhara mengine ambayo watakuwa nayo katika utu uzima wao, wakawa ni tegemezi kwa familia zao. Sasa matatizo haya yanaweza yakatatuliwa katika hatua hiyo ya awali tunapopata NGOs kama hizi ambazo zinaleta mkono wake katika kile ambacho serikali kuu inakifanya. Sisi kwetu tunawapongeza sana na tunaona ni jambo la heri. Tunaendelea kuwatia moyo ili angalau mwisho wa siku basi tuweze kuwa na huduma zilizoboreka ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma.
Lakini mnataka kutumia muda wa ziada na maarifa yenu na elimu yenu na ushirika wenu kuweza kupata chochote ambacho hamtakitumia ninyi, ila kuna watu wanakihitaji sana. Tena mnazungumzia watoto wanaozaliwa muda mfupi tu baada ya kuzaliwa. Sasa ni mtihani sana, kwa sababu wale ni viumbe ambao hawana uwezo, lakini baada ya kuzaliwa anahitaji ulinzi na usimamizi wa hali ya juu sana, vinginevyo atapotea maisha yake, yani hayatakuwepo tena. Sasa akipoteza maisha haiwezi kuwa sababu shauri yake, itakuwa ni shauri ya wale wenye uwezo ambao hawakuchukua hatua ya kulinda maisha. Maandiko matakatifu yameandika dini safi Dini ya kweli ni hii, ni hii. Mtu miongoni mwenu anayetoka kwenda kuhangaika na kuwasaidia wasiojiweza, no matter ni wapi, madamu inaenda kugusa uhai wa watu, hilo ni jambo jema. Sasa kwa wewe bwana umefanya maana, kwa sababu maendeleo siku hizi yanaletwa na taasisi zisizokuwa za kiserikali, yanaletwa na watu binafsi au sekta binafsi, makampuni binafsi, yanaletwa na serikali. Kwa pamoja ndio wanaoweza kuleta maendeleo. Hongera sana kwa kazi nzuri.